Baba Levo amepost picha ya mjengo wake vile ambavyo utavyokuwa mara baada ya kumalizika, au sio bana? Ukiangalia hapa ni mjengo fulani hivi wa kisasa ambao una swimming pool mbili, sehemu ya kutoa helikopta, kiwanja cha basket kimoja, parking ya magari ambayo ni ya kisasa kabisa hii, ikiwa na eneo la kutosha, bustani, umeelewa vizuri. Lakini pia hii ni ghorofa ya floor moja, au sio bwana? Hivyo kwa hiyo ameposti na kuweka emoji za kushukuru na kuandika one day yes. Sasa Diamond Platnumz amekuja kucomment hapa na kumpongeza Baba Levo kwa sababu inaonekana alimtumia picha ya maendeleo ya ujenzi wa mjengo huo ulipofikia. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaja ka comment hapo kwa kuandika kwa ile picha ulionionyesha jana ulipofikia, akaweka emoji za kunyoosha mikono juu. Steve Nyerere amekuja kumpongeza Baba Levo akasema safi sana, Mungu akutangulie ufikie malengo yako, tunataka vijana wa namna hii, sio kunywa Hennessy tu alafu unakuja kutupa tabu baadaye. Hongera sana mdogo wangu. Huyu anasema anasubiri tenda. Okay. Huyu anasema uzuri wa ramani yako ina kaeneo ka kuweka kitoi cha kindege cha kuchezea watoto, au vipi bwana? So kwenye hili eneo ambalo limeonyesha hapa kuna sehemu ya kutoa helikopta. Huyu jamaa anasema basi Baba Levo hapo atakuwa anaweka tu kitoi, kwa sababu labda ameamini hana uwezo wa kumiliki helikopta ambayo itakuwa inakuja kutua hapo. Huyu anasema mbona sijaona sehemu ya kasino? Utakumbuka pia Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kwenda kwenye kasino na vitu kama hivyo. Huyu anasema heshima sana Bilevo Ba. Huyu anasema safi sana kwa imani utafika tu kaka mkubwa, au vipi? Lakini pia amekuja kuposti hapa posti ya pili ambayo anaonekana sasa hapa ametuonesha hatua ya ujenzi wake. Kule ametuonesha ramani, lakini hapa yupo kwenye ujenzi. Of course ili hii floor moja nadhani ishapanda underground, iko sawa na imesimama, yuko kwenye floor moja juu, au sio? Floor ya kwanza nadhani imeshatimia, kuna nondo hizi hapa zimewekwa. Akaandika mzarau mwiba humchoma, akaweka emoji za kucheka, akaandika pia one day yes. Kwa hiyo ndo hivyo. Mjengo wa Baba Levo unaonekana utakuja kuwa tishio la hatari sana. Na hapa anavyoongea ukimsikiliza vizuri anasema kwamba kwa level tuliyofikia hapa ndipo mjengo wa yule jamaa ulipofikia, kwa maana akiwa anatupa dongo kwa Mwijaku, au sio? So Mwijaku pia alisema anamiliki jumba la bilioni 3. Sasa Baba Levo anasema kwa level ya mjengo wake ulipofikia basi ndo mjengo wa Mwijaku pale ulivyo mpaka ukakamilika, au sio? So ujenzi unaendelea, au vipi bwana? Okay, ndo hivyo. Hongera sana kwa Baba Levo kwa hiki ambacho anaendelea kutuonesha, na moja bonge la bungalow, unaweza ukasema hivyo ni mjengo fulani hivyo wa kisasa kwa mujibu wa hii ramani, alafu mbele hapo utaandikwa Baba Levo, noma kabisa. So hivyo hongera pia kwake. Tuambie hapo kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho Bilevo Ba amekipost. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.